E bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Manyuz TV, karibu tena katika chaneli yako inayokupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. E bwana, kwa siku ya leo kulikuwa na michezo kadhaa ambayo ilikuwa inapigwa katika nchi ya Katari katika kombe la dunia katika hatua ya makundi. Tukizungumzia mchezo ambao umegusa hisia za watu wengi, mchezo ambao uliwakutanisha timu ya taifa ya Portugal na timu ya taifa ya Ghana. E bwana, mchezo ulikuwa ni mkali. Katika mchezo huo timu ya taifa ya Ghana kutokea bara la Afrika ambayo ilipata fursa ya kushiriki katika michuano hii ya kombe la dunia mwaka huu wa 2022 haikuweza kufua dafu mbele ya timu ya taifa ya Portugal, kwani iliweza kufunga magoli mawili ambapo timu ya taifa ya Portugal ilipata ushindi wa magoli matatu. Katika magoli ambayo yalifungwa, mchezaji Cristiano Ronaldo aliweza kushinda goli mojawapo kwa mkwaju wa penalty na kufanya aandike historia mpya ya kuwa mchezaji pekee ambaye ameshinda kwa mfululizo katika michuano ya kombe la dunia kila alipokuwa akishiriki katika michuano hii. Mwaka 2006 aliweza kushinda goli katika michuano ya kombe la dunia. Mwaka 2010 aliweza kushinda goli katika michuano hii ya kombe la dunia. Mwaka 2014 aliweza kutupia goli katika michuano hii ya kombe la dunia. Mwaka 2018 aliweza kucheka na nyavu katika michuano hii ya kombe la dunia, na mwaka huu wa 2022 ameonekana tena kuingia nyavuni katika mchezo ambao amecheza dhidi ya timu ya taifa ya Ghana siku ya leo. Mchezaji Cristiano Ronaldo aliweza pia kutambuliwa kama man of the match baada ya mchezo huu kumalizika. E bwana, pongezi sana kwa Cristiano Ronaldo katika mchezo wa leo dhidi ya Ghana. E bwana, kuelekea katika michezo hii ya kombe la dunia siku ya leo Novemba 24, kuna mchezo ambao unaendelea kuchezwa kipindi hiki ambacho na rekodi video hii kwa sasa, ambapo ni kati ya Brazil na Serbia. Mchezo ukiwa unaelekea ukingoni wa dakika 90 za mchezo huu, Brazil tayari ana magoli mawili, timu ya taifa ya Serbia ikiwa haijapata goli lolote, yani bila. E bwana, hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata updates za stori za michezo kama hizi kila wakati. Nikuage kwa sasa, tukutane katika video zinazokuja. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii. Nikuage tu, chao.